Hapo leo tumepata ugeni ambapo tuko naye Bwana Samuel Mbuya. Samuel Mbuya ni
Meneja kituo kikuu cha utabiri yani Tanzania Meteorological Agency, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania.
hali ya hewa TMA.
Karibu sana ndugu Samuel.
Asante sana.
Habari za huko bwana?
Nzuri tu.
Naomba tuanze swala ambao Watanzania wengi wanasikiliza kwa makini na wanatamani kujua. Je, ni kweli Tanzania imesogelea jua peke yake?
Asante sana. Nadhani hili ni maelezo ya watu kujaribu kuona kwamba kwa nini joto limekuwa kali. Kwa kawaida unapokuwa na chanzo cha joto, basi watu wanadhani ukikisogelea ndio unapata joto zaidi.
Ndiyo.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hakuna ukweli wowote kwamba Tanzania au sehemu yoyote ya dunia imesogelea kwenye jua. Kimsingi ni kwamba sisi tunapataje kwanza hii nishati joto hapa duniani?
Ndiyo.
Ni kwamba dunia na jua vinakuwa katika mizunguko yake, na katika hii mizunguko miale ya jua inatufikia katika namna tofauti tofauti katika vipindi tofauti tofauti, kuanzia kwenye siku lakini mpaka kwenda kwenye miezi katika mwaka. Kwa mfano asubuhi miale ya jua inatufikia katika hali ya mshazari, kwa hiyo unakuwa joto sio kali, lakini jua lipo. Na mchana jua linatufikia katika hali ya wima, mionzi ile inatufikia katika hali ya wima, kwa hiyo tunapata joto zaidi. Sasa katika hali kama hiyo hiyo kuna mwenendo ambao unasababisha sasa eneo fulani, hasa eneo hili la ikweta, ambayo kule maeneo ya kizio cha kaskazini na kizio cha kusini hawapati hii hali ambayo sisi tunaipata nchi zote ambazo ziko kwenye ukanda huu wa kitropiki, yani ukanda ambao karibu na mstari wa ikweta. Sasa kinachotokea ni kwamba kuna wakati sasa miale ya jua inatufikia katika uelekeo wa wima moja kwa moja. Sasa inapotufikia katika uelekeo wa wima moja kwa moja ni kwamba tunapata vipindi hivi vya jua la utosi. Sasa hapo ndo kwamba mionzi mingi ya jua inafika kwenye uso wa dunia, na inapofika inatengeneza joto sasa baada ya kukutana na ardhi, kwa maana uso wa dunia. Kwa hiyo joto linatengenezwa hapa
Unajua
Yaani
tulipo.
saa 11:30 jua limetoka, utasema ni saa 1. I'm telling you.
mimi kidogo nichukue kamusi hapa. Yaani hapo kuna jua mshazari eh?
Mionzi ile inatufikia, sio jua mshazari. Mionzi ya jua inatufikia kimshazari na inatufikia kiwima.
Bwana amenikumbusha mbali sana.
Isabati. Haya. Asante sana Bwana Mbuya kwa maelezo hayo uliotupa. Sasa kwa kijana ambaye ana interest na masuala ya hali ya hewa meteorology, anatakiwa ahitimu katika masomo gani au ni masomo gani ambayo ni muhimu ili aweze kuja kuingia kwenye mamlaka ya hali ya hewa, kufanya kazi kwenye mamlaka ya hali ya hewa TMA? Yaani ni masomo gani au ni shahada gani au stashahada gani ambayo ukihitimu inakufanya unakuwa qualified, eligible kufanya kazi TMA? Ni masomo gani?
Asante. Taaluma ya hali ya hewa ni taaluma ambayo imejikita kwenye science kwa ujumla. Lakini maeneo haya mawili ndio muhimu zaidi kama unataka kuwa mtaalamu wa hali ya hewa. Eneo la kwanza ni kwamba masomo ya hisabati ni somo la kwanza la msingi. Somo la pili la msingi ni somo la fizikia. Haya ndio masomo mawili makuu. Lakini masomo mengine ya sayansi yapo nayo yanaingia kwa namna yake na kwa nafasi yake kidogo.
Geography.
Kwa mfano jiografia, sayansi ya kemia nayo inakuwa inahusika unapotaka kuanza kuangalia sasa kwa mfano chembe chembe na kemikali ambazo ziko katika anga, jinsi zinavyoweza kuathiri utengenezekaji wa mawingu na vitu vingine kwenye anga, unahitaji kuwa na hiyo elimu. Jiografia kwa maana ya hayo mabadiliko ya mazingira ya eneo moja hadi jingine, unahitaji pia kuijua kwa kiasi kidogo. Lakini kwa ujumla hayo masomo mawili ya fizikia na hisabati ndio msingi kwenye sayansi ya utabiri wa hali ya hewa.
Okay. Wananchi wengi wa Tanzania wanashuhudia mabadiliko ya hali ya hewa.
Lakini sidhani kama leo tumezungumzia jinsi ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maisha ya wasikilizaji wetu. Sasa tunatambua kwamba kuna asilimia kubwa sana ya Watanzania ambao ukiwaambia mabadiliko ya tabia nchi hawaelewi, hawajui unachozungumza. Nikwambia bana, siku hizi jua kali, mvua hainyeshi, mito imekauka, kuna njaa, hakuna chakula, mifugo inakonda. Yani viashiria vya mabadiliko ya tabia nchi wanaviona, lakini hawaelewi mabadiliko ya tabia nchi ni nini. Ungempata Mtanzania mmoja umekaa naye hapa ana kwa ana, ungemwambia nini kumwelewesha kuhusu mabadiliko ya tabia nchi haswa ni nini?
Kwa kifupi tu ni kwamba tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi au mabadiliko ya hali ya hewa kwa ujumla, tunazungumza kule kubadilika moja kwa moja, kubadilika moja kwa moja kwa viasili vya hali ya hewa kama joto, unyeshaji wa mvua na masuala mengine yanayohusiana na hali ya hewa kwa ujumla. Yani ni mabadiliko ambayo huwezi kuyarudisha nyuma. Yani haibadiliki leo alafu kesho ikarudi kawaida. Kwa mfano kama tunasema kwamba kiwango cha mvua kinachonyesha kwenye eneo labda mkoa wa Dar es Salaam ambalo linawezesha watu wa Dar es Salaam kulima mazao aina fulani au kuwa na shughuli ambazo zinakubaliana na hali ya hewa fulani. Sasa hiyo hali inabadilika moja kwa moja, sio ile kubadilika leo joto limeongezeka kidogo, kesho limepungua. Hiyo sio mabadiliko ya tabia nchi. Joto linahama moja kwa moja. Yani kama mwezi Novemba huwa tunapata joto labda Dar es Salaam nyuzi joto 31.4, ndio kawaida yake kwa miaka yote. Hata ukichukua takwimu za miaka 30 mpaka 60 iko hivyo kwa mwezi huo, ni wastani, iko hivyo.
Hiyo ni wastani.
Sasa huu wastani unahama, unabadilika, aidha unakuwa mkubwa zaidi au unakuwa mdogo zaidi. Hapo tunasema kwamba mabadiliko ya tabia nchi yametokea kwenye hili eneo.
Novemba ilikuwa 31.4 kila Novemba.
Huo ni wastani. Kwa hiyo itakuwa inacheza hapo, kwa maana kwamba juu kidogo, chini kidogo, juu kidogo, chini kidogo, kulingana na hali ya hewa inayokuwepo kwenye kipindi cha huo mwezi husika.
Wastani.
Lakini sasa inapohama moja kwa moja katika kwenda kwenye kiwango kingine na ikatulia hapo, tunasema kwamba sasa hapa kuna mabadiliko ya tabia nchi kwenye upande wa joto, na kwenye mvua ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kama sisi tulikuwa tunalima mpunga kwa sababu kiwango chetu cha mvua kwenye msimu fulani, labda msimu wa vuli miezi mitatu, Oktoba, Novemba, Disemba, tulikuwa tunapata labda milimita za mvua kwa wastani labda milimita 450. Sasa tumebadilika tunapata milimita 250 kama ndio kawaida yetu. Sasa hapo tunasema pia kwamba kuna mabadiliko ya tabia ya nchi na vitu vingine ambavyo kwa ujumla vinaenda kuwa kubadilika moja kwa moja. Hiyo ndio tunaita mabadiliko ya tabia nchi.
I say, hii ni very interesting. Sasa nyinyi kwa mfano mnatumia mbinu zipi kufuatilia, kwa sababu kuna Tanzania and then kuna regions, kwamba katika maeneo ya Afrika ya Mashariki tunaangalia Uganda, ukanda huu, lakini vile vile duniani mnatumia mbinu zipi katika kufanya utafiti huo?
Ukanda.
Sisi kama mamlaka ya hali ya hewa jukumu letu kubwa ni kufanya uangazi, yani kwa maana kuwa na vifaa vya kupima taarifa mbalimbali za hali ya hewa ikiwemo mwenendo wa joto, upepo, mvua na vitu vingine ambavyo vinahusiana na hali ya hewa, mwako wa jua kwenye maeneo ya nchi yetu. Na baada ya kuwa na hizi takwimu, sasa hizi takwimu zinaenda kuchakatwa, na katika kuchakatwa zinaweza kutumika kwenye kutoa sasa mwelekeo wa hali ya hewa ya siku ijayo, muda ujao, mwezi ujao, msimu ujao na kadhalika. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya. Ya pili ni hii kwamba sasa tunaweza tukafanya utabiri wa hali ya hewa, kwamba mwelekeo wa hali ya hewa kwenye misimu unakuwaje na kwenye kutoka siku moja kwenda siku nyingine unakuwaje. Kwa hiyo kwa kutumia vifaa hivi vya kupima hizi takwimu za hali ya hewa, tunajenga sasa msingi ya hata watu wengine, kwa mfano watafiti, waweze wakatumia hizi takwimu kwa ajili ya kufanya utafiti ambao unapelekea kuwa na matokeo ambayo yanaweza kutumika sasa kwenye matumizi mengine ya jamii.
Tumeona kuna kikao kikubwa kimefanyika hivi nchini Scotland, Ulaya huko, jiji la Glasgow, Na hata Mheshimiwa Rais alikwenda kule. Tukiangalia kwenye Taifa Habari tunaona kuna mifano mingi sana, lakini naomba niulize kwako kwamba yani matukio ya moto mkubwa kutokea hizi za porini, hizi moto pori tuseme, tunatumia kuna maporomoko ya udongo, mafuriko. Hicho kiwango kikubwa zaidi ni zaidi kupita kiasi ama ndio imetokana na ni kawaida, sema tu imetokea kwa wakati mmoja?
Tunapoangalia athari za mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, tukumbuke vitu viwili. Cha kwanza ni kile nilichoelezea kwamba kama ni kiwango cha unyeshaji wa mvua labda kina ile wastani wake unakuwa umehama baada ya kuangalia takwimu za muda mrefu, miaka 30 na kuendelea. Lakini pia mojawapo ya matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa kwa ujumla ni pale ambapo pia kujirudia rudia kwa hali hizi hali ya hewa za kupitiliza,
Extreme.
extreme, kwamba kawaida inatakiwa hali ya hewa ibadilike ndani ya wigo fulani.
Muda fulani.
Ndani ya wigo fulani. Kwa mfano kama ni msimu huu wa vuli, mvua zinyeshe, zinaweza zikanyesha kidogo chini ya kama ilivyonyesha mwaka jana, zikanyesha juu kidogo ya kiwango kilichonyesha mwaka jana. Hiyo ni hali ya kawaida, tunasema mabadiliko yako ndani ya. Sasa mabadiliko yale yanayotoka nje ya wigo wa kawaida kwa kiwango kikubwa na yakawa yanajirudia rudia kwa mfululizo, sasa hii inakupa kiashiria kwamba eneo hili pengine tunakumbana sasa na mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa nje ya vile viashiria vingine ambavyo vinafanya mabadiliko ya kawaida ya mwaka hadi mwaka, ambayo ni mabadiliko ambayo ni himilivu kwa maana ya viumbe hai wote, sisi wanadamu, mimea, tunaweza tukahimili, lakini inapokuwa imepitiliza basi tunapata hizo changamoto kama ambavyo tunaziona zikitokea kwenye maeneo mengine ikiwemo nchi zile zinazopata matukio ya motopori kama ulivyosema, wanapata, ni kawaida wanapata, lakini sasa inapotokea kwamba inakuwa ni wa kupitiliza mwaka huu, mwaka ujao inakuwa tena ni wa kupitiliza, basi hapo tunaona kwamba kuna changamoto.
Niliona Uturuki walipata mbaya sana Uturuki. Nataki wao ile ilikuwa mbaya.
In fact umenikumbusha ni kama vile miili yetu jinsi ilivyo, kwamba kuna temperature au joto la wastani ambao tukienda kupima hospitalini tunajua kwamba ni 37 nukta ngapi, na inaweza kashuka kiasi ikapanda kiasi. Lakini ile ya kupitiliza ambapo mtu anasema sasa hii ni fever, au huyu mtu mbona kama pressure yake imeshuka mara nyingi, nani temperature yake imeshuka mara nyingi inapanda juu, mtu anakuambia ami 39, huyu mtu sio wa kawaida tena.
Hapo kuna kiashiria kwamba pengine mwili hauko sawa sawa.
Umetaja kitu hapa kwamba mvua za vuli. Wakulima tumezungumza nao, wapo walioshiriki kwenye kutoa maoni leo na wapo waliosema kwamba hawaelewi itakuwaje, kwamba yani zoezi la upandaji kwa msimu huu wa kupanda ni kama betting ya kwamba umetupia hela lakini hujui kama italiwa ama itarudisha. Sasa kwa utabiri ambao wa muda mrefu ambao mamlaka ya hali ya hewa mmeweza kufanya, sijui kama unaweza kunipa hizo takwimu sasa hivi, lakini mkulima atarajie labda mvua lini, ya kwamba this dry spell ya kutokuwa na mvua ambayo inaonekana itaendelea kwa muda fulani, je, ni how long, muda gani kutakuwa kuna hali ya kutopata mvua, na watarajie kuona mvua lini na maeneo gani labda ataanza kupata mvua kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa?
Asante sana. Kwanza watarajia kupata mvua lini? Kwa maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria ambao nao wanapata hizi mvua za vuli, wameshaanza kupata mvua za vuli.
Ndio.
Na mvua zinanyesha kwa kiwango tu cha kuridhisha kiasi kwenye maeneo ya upande wa magharibi mwa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera na Geita na eneo la Mwanza kidogo. Lakini kadri unavyokuja mashariki, mashariki mwa ziwa, tunaanza kukumbana na hii hali ambayo ni ya upungufu mkubwa sasa wa mvua na pia mtawanyiko ambao sio mzuri, kwa maana kuna vipindi virefu sana vya ukavu ambavyo tunavipata.
Ndio.
Utaona kwa mfano kama hapa Dar es Salaam, kawaida mwezi wa Oktoba ndio kipindi ambacho msimu unaanza. Kwa hiyo kuna inaweza ikawa wiki ya kwanza pale au wiki ya pili au ikawahi kidogo mwishoni mwa Septemba pale mvua ikaanza. Lakini sasa safari hii tumeona kwamba viashiria vilikuwa vinatuonyesha kwamba kwenye wiki ya 3 na 4 tutaanza Kupata mvua lakini za kusuasua, na tumeona kwamba kipindi hicho kuna maeneo machache yamepata mvua kidogo, lakini sasa hivi tumeingia kwenye kipindi cha ukavu na kuna maeneo yataendelea kupata hizo mvua kidogo, alafu unaona ukanda wa mvua unaondoka kwenye eneo husika. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye vipindi vya ukavu. Kwa hiyo hali hii kwenye maeneo mengi yanayopata hizi mvua za vuli tunatarajia kwamba itaendelea, na mwezi Disemba ndio mwezi ambao tunauona kidogo ukiwa na ahueni kwa maana ya kubadilika kwa hii hali tulionayo na kupata kidogo mtawanyiko mzuri wa mvua kwa mwezi huu wa Disemba.
Mvua. Lakini Januari, Februari?
Januari ni mapema mno kuizungumzia sana, lakini tunaweza tukasema kwamba kuna uwezekano kidogo wa majuma ya mwanzo ya mwezi Januari kuwa kidogo na hali ya mvua mvua.
Okay.
Lakini sio zenye mtawanyiko mkubwa kwamba zinahusu maeneo yote yanayopata ukanda yanayopata huu msimu wa mvua za vuli.
Hivi mwezi mwenye joto kali zaidi kwa wastani ni upi?
Kawaida.
Kawaida. Tumezungumza Novemba ni 31.4 kwa wastani ukiangalia kwa mwezi mzima. Mwezi gani ambao ndio inakuwa ina joto la kutosha?
Sasa hii inatofautiana kutoka eneo na eneo, lakini kwa ujumla mwezi Oktoba unakuwa ni mwezi ambao mara nyingi unakuwa na joto kali zaidi na ukifuatiwa na mwezi Februari.
Hii ni kwa Dar es Salaam au kwa wapi?
Hii ni kwa maeneo mengi ya nchi yetu kwa maana ya ukanda huu wa kaskazini na maeneo ya kati pamoja na haya maeneo ya kusini.
Okay, mimi nashukuru maana kubadilika kwa hali ya hewa inaathiri nyanja mbalimbali. Tumesikia hapo kwa wakulima, vile vile maji yanaweza kupungua katika mabwawa tulionao, tukaambia kuna mgao katika maji kwa jinsi ya kuisimamia rasilimali maji, lakini vile vile sisi nao nishati yetu nao wakati mwingine inahusika Na umeme na maji hayo na vitu vingi, hata miundombinu.
Na umeme.
Je, nyinyi mnashirikiana vipi na wadau wa sekta hizi katika kushauri watakaoathirika wajiandae vipi?
Asante sana. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni taasisi ya serikali na inashirikiana na wadau mbalimbali ndani ya serikali na nje ya serikali, kwa maana ya wadau wa sekta binafsi na wadau wa taasisi za serikali. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tuna mashirikiano makubwa na ya karibu hasa na wadau kwenye maeneo haya ambayo yanaathirika moja kwa moja na hali ya hewa.
Ndio.
Kwa mfano kwenye sekta ya kilimo, upande wa sekta ya nishati, upande wa sekta ya kilimo na masuala ya ufugaji na uvuvi na kadhalika. Maeneo hayo yote tunashirikiana pamoja. Sekta ya usafiri kwa ujumla tunafanya kazi kwa karibu kwenye maeneo hayo, na ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashirikiano ambayo sasa yanaleta tija, hatuishii tu kushirikiana, mashirikiano ambayo yataleta tija kwa wananchi.
Ndio.
Tunakuwa kwa mfano tunapotoa mwelekeo wa mvua hizi za misimu, kama ni masika, ni vuli au ni zile mvua ndefu za msimu, tuna kawaida ya kukutana na wataalamu wa hizi sekta na kuwaeleza kinaga ubaga nini tunatarajia na kwa nini tunatarajia hali hiyo kitaalamu. Na wao kwa utaalamu walionao kwenye sekta zao wanaweza kudadavua sasa na kuona kwa hali hii si sekta ya afya kwa mfano tunaweza tukategemea athari hizi. Si sekta ya kilimo tunategemea athari hizi kwa wadau wa kilimo kwenye maeneo haya ambayo mmetolea utabiri. Na hatimaye sasa kwa pamoja tunashirikiana kutoa maelekezo ya ujumla ya nini athari na nini kifanyike kupunguza athari za ujumla za hali inayotarajiwa.
Yeah, kwa sababu wengine wanalima kitu tofauti, huyu mpunga, huyu zaidi viazi, mihogo, huyu mwingine mahindi kwa wingi. Yani kwa hiyo mnashirikiana na idara mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kuna utayari, hata kama kuna option ya kutoa kwamba badala ya kulima hii labda tungeshauri labda mgawanyishe vitu vya kulima.
Sasa haya ni mambo ambayo wataalamu kwenye hizo sekta wanaweza kuwashauri wadau kwenye maeneo yao, na sisi kama mamlaka ndio maana tunasisitiza wakati wote wananchi kutafuta na kupata ushauri wa wataalamu kwenye sekta zao ili kuweza kupunguza athari, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mvua iwe nyingi iwe chache, Inaweza ikatumika vizuri hiyo hali na tukaondoa matokeo mabaya ambayo yangeweza katokea kwa shughuli za kiuchumi za wananchi, hata zile shughuli za kijamii ambazo zinaweza zikaathiriwa na hiyo hali ambayo inakuwa inajitokeza katika eneo husika.
Mimi swali langu la mwisho, naona hapa tubaki na dakika chache sana, kama dakika 2-3 hivi. Sera za mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA ni zipi haswa, hususan kuzingatia kwamba hivi sasa tunapitia hali kidogo ya ukavu, ni jua zaidi ya kupata mvua. Sera ni zipi ambazo mnazisimamia kama mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA?
Sisi tuseme sisi kama mamlaka ya hali ya hewa sisi hatusimamii sera. Sisi sera ni jambo ambalo linasimamiwa katika level ya wizara na kadhalika.
Wizara.
Sisi ni watekelezaji wa ile miongozo ya kisera ambayo inakuwa imetolewa kupitia sheria yetu namba 2 ya mwaka 2019. Hii ndio sheria ambayo inatuongoza sisi kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale yote ambayo yanahitajika au yanaelekezwa kwenye sera inayosimamia masuala ya hali ya hewa. Kwa hiyo sisi lengo hasa ni kupunguza, kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa za hali ya hewa za mapema, kwa maana za tahadhari na zile za kawaida, lakini kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa sahihi na kwa wakati, lakini pia kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunachochea matumizi ya taarifa za hali ya hewa katika mipango na shughuli mbalimbali za uzalishaji katika nchi yetu, lakini pia kutekeleza jukumu la kushirikiana na wadau wengine na mataifa mengine katika eneo la kanda, lakini na kidunia katika masuala ya hali ya hewa, kwa kuzingatia kwamba masuala ya hali ya hewa hayana mipaka.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio majukumu ambayo tunayatekeleza sisi kama mamlaka.
Ndio ile wanasema mwenzako akinyolewa atia maji, kinyozi anakuja. Hatuchekani.
Hivi ndugu Samuel, inakuwaje siku ambayo ametoa hali ya hewa kwenye taifa kabisa habari? Maana leo kuna mvua kubwa itanyesha, alafu watu wanasubiri pale, kila mtu mwamvuli amebeba nini, alafu kimya.
Ni nadra sana kwa sasa hivi kuwa na hali kama hiyo unayoizungumzia, kwa sababu tumeboresha sana miundombinu yetu ya kufuatilia taarifa za hali ya hewa. Serikali imewekeza vya kutosha kwenye wataalam na kwenye vifaa. Japo bado nchi yetu ni kubwa, bado uwekezaji unahitajika, lakini kiwango cha uwekezaji kilichowekezwa kinasaidia. Sasa hivi kiwango cha usahihi wa utabiri wetu ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo yani hapo unazungumzia kwa maana katika taarifa 10, taarifa moja ndio inaweza ikawa ina mapungufu ya kiwango fulani, lakini kwa kiasi kikubwa tunahakikisha kwamba taarifa zetu ziko kwenye kiwango hicho na ni kiwango ambacho kinakubalika kitaifa na kimataifa kwenye masuala ya hali ya hewa.
Asante sana Bwana Samuel Mbuya, meneja kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Kituo kikuu cha utabiri. Umetufungua mambo mengi na tutazidi kupata zile utabiri na kuzifuatilia na kuwasihi wasikilizaji wetu jinsi ya kufanya na kuenda kwa wataalam, kuwasikiliza wataalam, sio tu kusikiliza sisi hapa.
Asante sana.
Jamani, tutunze mazingira yetu kwa sababu mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi ni jambo la ukweli. Hii ilikuwa ni Supa Breakfast. Asanteni sana kwa wale wote ambao wameshiriki kwa kutuma message, kupiga simu, kushiriki kwa namna moja au nyingine. Asante sana kwa production team yetu, bila kumsahau Ana Sombida, Samu Mnadhiri, Wandera. Hii ilikuwa ni Supa Breakfast. Mimi naitwa Bobby Mongi, bila kumsahau Chris Lugoy.
Evans Bukuku.
Asante sana pia kwa mgeni wetu Samuel Mbuya kutoka TMA.